Kwa hiyo maombi yako unapoingia kwenye kuomba, jua unayeongea naye anajua kila kitu. Jua unayeongea naye anajua mahitaji yako hata kabla hujamuomba. Ndio maana Yesu anamwambia Petro, shetani amepanga kuwapepeta kama ngano, lakini nimekuombea wewe, imani yako isitikisike. Kwa nini Yesu asemi nimewaombea wanafunzi wote, anasema nimekuombea wewe? Ni kwa sababu Petro alikuwa na influence kubwa, alikuwa na mvuto. Kwa hiyo shetani alikuwa amemlenga Petro, maana anajua kwamba akimwangusha Petro amewaangusha wanafunzi wengine wote. Na mimi nataka niwaambieni wote mnaonisikiliza, kama kuna watu wa kuombea katika jamii zetu ni watu ambao wana mivuto. Waombea wachungaji, ombea wainjilisti, ombea wazee wa kanisa, ombea waimbaji, maana hawa ndio shetani ambao ana target sana. Waombee, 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 maana wao wanavyoendelea kushinda wanawatia nguvu na watu wengine pia. Mpendwa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, na ukaribisha kwenye kipindi chetu kizuri sana cha kila siku ya Jumatano, ambapo kupitia kipindi hiki tunajifunza masuala ya maombi, lakini pia tunakuwa na muda mzuri wa kuomba pamoja. Kupitia kipindi hiki watu wengi sana wamekuwa wakishuhudia matendo makuu ya Mungu katika maisha yao. Wamekuwa wakipokea majibu ya maombi yao, wamekuwa wakipokea faraja, wamekuwa wakipokea nguvu. Nami nikutie moyo ya kwamba pale ambapo Mungu amekutendea jambo usinyamaze. Katika silaha ambazo zinatumika kwa ajili ya kumshinda shetani ni silaha ya ushuhuda. Yako mambo ambayo Mungu amekutendea. Unaposhuhudia unamdhoofisha adui. Maana yake unaposhuhudia unatangaza ya kwamba Mungu bado ni mwaminifu. Unatangaza kwamba Mungu bado anatenda. Unaonyesha ule uwezo wa Mungu katika maisha ya watu wake. Kwa hiyo ikiwa kuna kitu ambacho Mungu amekutendea, usisite kututumia ujumbe kupitia namba ambayo inapita hapo chini ya skrini yako. Hii namba itumie kutuma maombi, lakini itumie kutuma shuhuda. Namba hii ipo pia kwenye WhatsApp. Kwa hiyo unaweza ukajirekodi video ya ushuhuda wako na tutairusha, watu wataona. Unaweza ukajirekodi sauti kwenye WhatsApp ukatutumia, tutaiweka kwenye TV watu wote waweze kusikia. Lakini kama hutaki sauti yako isikike, basi tuandikie tu ushuhuda wako, na unaweza ukaficha jina lako, lakini bado ushuhuda ukawa na nguvu ile ile. Mungu akubariki sana. Kabla ya kuanza somo la siku hii ya leo, na tuombe. Mungu wetu mtakatifu na Baba unayetupenda, Baba unayetujali, ninakutukuza sana kwa ajili ya muda huu. Asante kwa sababu ya neema yako na upendo wako. Tunapoanza kipindi hiki, naomba uweze kuwa nasi, uwepo wako ukapate kutawala maisha yetu. Kila mmoja wetu aweze kuisikia sauti yako, kila mmoja wetu akapate kupokea badiliko. Na wakati kipindi kinachoendelea, endelea kuwagusa watoto wako hadi mwisho wa kipindi, wakashuhudie kubarikiwa kupitia neno lako. Nami nakusihi e Mungu, ukawathibitishia kwamba neno lote la hekima ambalo litasikika siku hii ya leo halitoki kwangu, maana sina hiyo hekima, ila linatoka kwako, ili sifa na utukufu vikurudie wewe. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Kwa muda sasa, kwa wale ambao wamekuwa mkifuatilia masomo yetu kwa njia ya television, tumekuwa tukiangalia sala ya Bwana, ambayo sala hii ya Bwana tumezoea kuita sala ya Bwana, lakini kiuhalisia ni sala ya kwetu sisi. Tunafundishwa namna ya kuomba. Yesu alitufundisha namna ya kuomba, na tukaanza na tumeenda kuangalia kipengele kimoja kimoja, kipengele kimoja kimoja, na tunaendelea na vipengele vingi sana. Kwa hiyo wewe ambao unafuatilia kipindi hiki, ni imani yangu ya kwamba umekuwa ukifuatilia ukaona jinsi ile sala ilivyo na uzito wake. Na ikiwa hujafuatilia, huenda leo ndio mara yako ya kwanza kuungana nasi, ningekushauri ya kwamba uanze kuangalia masomo yaliyopita ili uweze kupata mtiririko wa jinsi ilivyo. Katika ile sala ambayo tunaita sala ya Bwana, lakini sala ya kwetu, kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 6, kuna maneno ambayo Yesu aliwaambia wanafunzi wake. Kwanza katika sura ya 6 fungu la 7 anawaambia tunaposali tusipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani kuwa watasikiwa kwa sababu ya kuwa na maneno mengi. Wako Wakristo ambao mpaka leo wanaamini ya kwamba kuomba kwa maneno mengi ndipo kusikiwa, lakini uhalisia sio idadi ya maneno kwenye kuomba inayofanya usikiwe, lakini ni jinsi unavyoomba ndivyo inafanya usikiwe. Zingatia sana, sio maneno mengi, lakini ni namna unavyoomba. Kuna mtu anaweza akaomba sentensi moja, akatamka neno moja, lakini anajua namna ya kuomba, anajua namna ya kuunganisha akili na moyo wake.
Anaviunganisha pamoja katika maombi yake. Huyu mtu anapokea majibu ya haraka sana kuliko mtu mwingine yote. Sina maana kwamba anajibiwa kwa kuona matokeo pale pale, lakini hata kama kitu kiko mbele, kwa njia ya imani anakiona kikiwa kinakuja. Kwa hiyo hataomba tena kama mtu anayelalamika, anaomba kama mtu anayeelewa. Lakini kingine akamwambia, basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamuomba. Yesu anatuambia kwamba unapoingia kwenye maombi unaongea na Mungu, si kana kwamba Mungu hajui hitaji lako, lakini anajua hata kabla hujamuomba. Zingatia vizuri hili. Kwa hiyo maombi yako unapoingia kwenye kuomba, jua unayeongea naye anajua kila kitu. Jua unayeongea naye anajua mahitaji yako hata kabla hujamuomba. Hii inakupa ujasiri gani? Inakupa ujasiri ya kwamba anajua, anakusikia. Kwa huna haja ya kuhangaika na misamiati. Wako watu katika maombi wanahangaika na misamiati kana kwamba Mungu ni mwalimu wa Kiswahili. Watu wanahangaika na misamiati ya Kiingereza kana kwamba Mungu ni mwalimu wa English. Mungu hasomi lugha ya Kibantu. Mungu hasomi lugha ya Kiingereza. Mungu anasoma lugha ya moyo. Hiyo ndiyo lugha kubwa kuliko lugha zote. Na lugha ya moyo ni lugha ambayo ndiyo yetu wote. Hata sisi binadamu tuna lugha za kwetu, lakini tuna lugha ya moyo. Kwa mfano, katika lugha ambayo ni universal, ni ya wote, ni tabasamu. Unapotabasamu mtu anaelewa hata kama hajui lugha yako. Kwa hiyo ni lugha ya moyo. Tabasamu ni lugha ya moyo. Na Mungu anasoma moyo. Mungu anajua mahitaji. Kwa usitafute kumwelezea kana kwamba unamweleza asiyejua, unamweleza anayejua. Yesu anasema katika fungu la 8 Mathayo sura ya 6, basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamuomba. Ndipo katika fungu la 9 anasema, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni. Nimeelezea vizuri Baba yetu maana yake ni nini, nimeelezea kwa kina, kwa hiyo sina haja ya kurudia tena hapa. Na kitabu nimeandika kinaitwa Siri ya Maombi Yaliyojibiwa. Ndani yake nimeeleza kwa nini Mungu anataka tumuite Baba, ni haki yake ya kimsingi, ina maana gani, nimeelezea kwa kina. Ikiwa hujapata nakala, download application inaitwa Maombi App, utadownload kile kitabu. Kwa hiyo utaona jinsi ambavyo nimeelezea kwa kina jinsi Mungu anavyohitaji kuitwa Baba yetu. Kwa hiyo endelea kufuatilia zile series zote, lakini leo tuna somo lenye kichwa kinachosema uombeje wakati wa majaribu. Uombeje wakati wa majaribu. Hiki ni kitu muhimu sana. Wakati wa majaribu uombeje? Hivi umewahi kujiuliza ya kwamba majaribu yanapokuja ni wakati mgumu kuliko nyakati zote? Unaombaje wakati wa majaribu? Hili ndilo swali ambalo unatakiwa leo uweze kujiuliza. Kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 6 fungu lile la 13 kuna maneno haya: na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Unapoangalia katika eneo hili kuna kitu muhimu ambacho unahitaji uweze kukitazama hapa. Na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Watu wengi ambao wamekuwa wakifikiri kwa tunaita katika fikra pambanuzi za kupambanua mambo, wamevuka mipaka katika fungu hili wakati fulani, wakisema hili fungu linahitaji kurekebishwa. Na wanasema lirekebishwe kwa sababu limetaja neno usitutie majaribuni, wakati kiukweli ambaye anawatia watu majaribuni sio Mungu bali ni Shetani. Kwa hiyo wakashawishika kwamba ikiwezekana hili fungu lihaririwe. Lakini unakumbuka hii sala ya Bwana ambayo ni sala yetu imezua mgogoro pia kwa baadhi ya makanisa ya Kikristo. Wakasema anapotumia neno baba yetu ni kama vile ameweka mfumo dume. Kwa hiyo wakadhani kwamba huenda ihaririwe pale iwekwe mzazi wetu. Haiwezi kubadilika kwa sababu Mungu ni roho. Na kwa kuwa Mungu ni roho, huwezi kumlazimisha kuwa unavyotaka wewe. Lakini angalia maneno haya, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Unaposoma katika lugha ya mkoloni katika fungu hilo hilo anasema, and lead us not into temptation, but deliver us from evil, for thine is the kingdom and the power and the glory forever. Amen. Inakuja katika lugha ile ile ya kwamba usitutie majaribuni. Huku anaposema and lead us not into, usituongoze katika majaribu.
Kiswahili cha kisasa kama sijakosea imetumika vishawishi, kama sijakosea. Lakini yote katika yote lazima tuangalie hili fungu kwa kina na tuweze kuona maana yake halisi kwamba hapa anamaanisha nini anapoongea hivyo. Je, Mungu anaweza kututia majaribuni? Ili unapoomba hii sala unasema usitutie majaribuni, na unapoingia kwenye majaribu uombeje? Hivi kweli Mungu anaweza akamtia mtu katika majaribu? Kama kuna vitu ambavyo vimetikisa maisha ya watu, jumlisha na wewe unanitazama, ni kitu ambacho kinaitwa majaribu. Wakati mwingine unapitia mambo magumu katika maisha na tunasema huyu mtu anajaribiwa. Wenzetu Waislamu wana lugha yao nzuri ambayo mimi nimeipenda sana katika Kiswahili, sijui kwa Kiarabu kama wanaitumia hivyo hivyo, lakini unakuta mtu anapitia mambo magumu anaambiwa hiyo ni mitihani ya Mwenyezi Mungu. Nadhani neno mitihani linaweza likawa lina uzuri zaidi huenda kuliko hata majaribu, kwa sababu lengo la mtihani kwa mwanafunzi sio ili kumfelisha, sio ili kumwangusha, ni ili kumthibitisha kabisa. Lakini tunaona matumizi ya maneno haya katika Biblia jinsi yalivyo tofauti, kwa sababu Mungu kiukweli, kwa mujibu wa Biblia, hawezi kumuingiza mtu kwenye majaribu, yani temptation, bali Mungu anaweza kumuingiza mtu katika test au trials, ambayo kwa Kiswahili tungesema majaribio. Kwa kuwa majaribu au temptation inatokana na shetani na lengo lake ni kumwangusha mtu. Kwa hiyo shetani anakuwekea mitego ili uweze kunaswa, lakini Mungu anaweza kukuwekea kama viunzi. Wale wenzangu wa Kenya na nchi nyingine, viunzi ni kama vile unavyoona watu ambavyo anaweza mtoto wako anafanya mazoezi, anajiandaa kwa Olympic kwa ajili ya kukimbia. Kwa hiyo unamtengenezea barabara zenye kona nyingi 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 sana ili azunguke zile kona. Lengo lako zile kona sio kwamba umwangushe mtoto wako, ni ili kumjengea uimara ili anapoingia katika mchezo wa kushindana mbio awe na uimara wa kupiga kona zote. Na wakati mwingine kama anakwenda kushindana katika nchi za baridi, huwezi kumtesti mtoto wako au kijana wako Dar es Salaam, huwezi kumtesti Mombasa, huwezi kumwambia akakimbie Mombasa wakati anajiandaa kwenda kwenye nchi za baridi. Lazima utampeleka Nairobi, lazima utampeleka Kericho, utampeleka Arusha, utampeleka kule maeneo kama ya kule Kigali, ndio maeneo ambayo unaweza ukampeleka. Kule Uganda utampeleka kule milima Ruwenzori, ndio maeneo ambayo unaweza ukampeleka kufanya mazoezi yale. Kwa hiyo Mungu anapoona ya kwamba kuna jambo ambalo liko mbele yako ambalo ni zito na ni gumu na lazima ulipitie, Mungu haliondoi lile jambo, ila anakuandalia misuli ya kuliweza lile jambo. Kwa hiyo kile ambacho Mungu anakuletea ili kutunisha misuli yako na kufanya hiyo imara kinaitwa trials au test au majaribio. Lakini shetani anakuletea temptation, majaribu, ili aweze kukuangusha. Ndipo tunajiuliza maswali yafuatayo. Je, Mungu anaweza kumjaribu mtu? Jibu ni hapana. Ila Mungu anaweza kumletea mtu majaribio au mitihani. Hiyo ndio tofauti. Na lengo la mitihani ya Mungu sio ili kukuudhi, sio ili kukutesa, ni ili kukuimarisha. Ndio lengo. Shule zinazofaulu sana, moja ya vitu ambavyo japo sivikubali sana kwamba tusiangalie tu katika ufaulu wa mitihani, lakini katika shule ambazo zinafaulu sana ni shule ambazo zimewazoeza wanafunzi wake kufanya mitihani ya mara kwa mara. Kwa unakuta kwamba ile mitihani, zile karatasi wanazizoea, yale maswali wanayazoea, mpaka siku mtihani wa kitaifa ukija, watoto wana uwezo mkubwa, wameshazoea ile mitihani. Ni moja ya mbinu za kuwajengea confidence watoto, kuwajengea ujasiri. Watoto wasikutane na mitihani siku ya final. Hapana, wazoezeshe. Mwalimu mzuri ni yule ambaye unamaliza kufundisha topiki yako, baada ya topiki unaunda maswali au mitihani. Na ukitaka uwaweze wanafunzi wako vizuri kisaikolojia katika mtihani ule, usiwaundie kama jaribio ambalo limezoeleka. Chapa katika umbo au sura ya mitihani ya kitaifa jinsi ilivyo, staili ile ile. Tengeneza topiki yako imeisha, tengeneza maswali ya mitihani kulingana na sura ya mitihani ilivyo, pepa jinsi zilivyo. Wanaanza kujengewa confidence, ujasiri. Hata mitihani ikija ni karatasi ambazo wamezizoea tayari. Mungu aweza kumjaribu mtu? Kitabu cha Yakobo sura ile ya kwanza fungu lile la 13 kuna maneno haya. Katika kitabu cha Yakobo sura ile ya kwanza fungu lile la 13 anasema, mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Kumbe kuna wakati midomo yetu imetamka maneno kama haya. Tumeingia kwenye majaribu ya shetani, lakini tukasingizia kwamba Mungu ndiye ambaye anatujaribu. Kumbe Kumbe kuna majaribu ya shetani, lakini kuna majaribio ya kimungu. Lakini Mtume Yakobo anasema mtu anapojaribiwa asije akasema amejaribiwa na Mungu. Hapana. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hawezi kumjaribu mtu. Na Mungu pia hawezi kujaribiwa na maovu. Hapana, Mungu hawezi kujaribiwa na maovu na yeye pia hawezi kumjaribu mtu. Unaweza kusema mchungaji, kwa nini? Narudia tena vizuri hapa. Shetani anamjaribu mtu ili amwangushe. Mungu anamletea mtu mitihani ili muimarishe. Watoto wa kike ambao wamezaliwa katika familia za kimaskini, ambapo alikuwa hana house girl nyumbani, alikuwa anapika yeye mwenyewe. Wengine wananuna mama yao anapomwambia kalete maji, anapomwambia pika ugali, fanya hivyo, wananuna, hawapendi. Lakini kile kitu kinamsaidia mtoto anapoingia kwenye ndoa yake, ana uzoefu mkubwa wa kuiweza nyumba yake. Tofauti na binti ambaye amekulia kwenye mazingira ambayo anafanyiwa kila kitu. Anapoingia kwenye ndoa yake unakuta kuna vitu hawezi. Kwa hiyo inaweza ikaleta ugomvi mkubwa, hasa katika mazoea yetu ya kwetu ya Kiafrika. Kwa hiyo yale mambo ambayo mama yake alikuwa anamwambia afanye, kwake binti alikuwa anaona kama ni kero, mama anamsumbua, kumbe ilikuwa ni majaribio kwa ajili ya ndoa yake au nyumba yake. Kwa hiyo Mungu anaweza akaachilia vitu fulani kwenye maisha yako, akakuachilia uingie kwenye vitu, na ana uhakika kwamba havitakuharibu, maana Mungu hawezi kuacha ujaribiwe usivyoweza. Fungu la 14 anasema nini ambacho kinatujaribu sisi? Kwenye kitabu cha Yakobo ile sura ya kwanza fungu la 14 anasema lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe huku akivutwa na kudanganywa. Sikiliza vizuri hapa. Kinachokujaribu wewe ni tamaa yako mwenyewe na unavutwa ili uweze kudanganywa. Kwa hiyo kabla hujaingia kwenye mtego na kuanguka kwenye dhambi, kuna vitu ambavyo lazima vizingatiwe. Anayekuletea ule mtego ili uanguke dhambini ni shetani, wala sio Mungu. Mungu hawezi kukupa mtego wa pombe. Mungu hawezi kukupa mtego wa wanawake au wanaume. Mungu hawezi kukupa hiyo. Ila shetani ndiye ambaye anakuletea. Na anaangalia, anasema ana lazima akutazame kwamba una tamaa gani, maana shetani hajui tamaa zako zote. Kwa ataangalia ni kitu gani ambacho kinakuvuta sana. Hicho ndicho ambacho anakitumia kukileta kwenye maisha yako. Angalia maandiko ya jinsi yanavyokwenda vizuri. Anasema katika ile fungu la 15, halafu ile tamaa huchukua mimba na huzaa dhambi. Kumbuka hatua za kuingia dhambini. Dhambi haiji mara moja, la hasha, usije ukajidanganya. Inaenda hatua kwa hatua. Cha kwanza kabisa anasema unaletewa jaribu kulingana na tamaa yako. Kwa shetani anapoamua kunijaribu mimi, hawezi kutumia njia hizo hizo kujaribu wewe. Anapomjaribu mhubiri, anapomjaribu muumini wa kawaida, anapomjaribu askari polisi, anapomjaribu mwanajeshi, anapomjaribu waziri, katibu mkuu, kiongozi wa serikali, katika ngazi yoyote ile, shirika binafsi, manager, kila mmoja anamwangalia tamaa yake nini. Kama tamaa yako ni madaraka, atakujaribu kwa madaraka. Kama tamaa yako ni fedha, atakujaribu kwa fedha. Kama tamaa yako ni wanawake, atakujaribu kwa wanawake. Kwa ataangalia aina na idadi ya tamaa ulizonazo, hizo ndizo anazirembesha ili ziweze kukuvutia wewe. Anasema ndipo ile tamaa inapokolea ndani yako. Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza fungu la 14 anasema lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe huku akivutwa na kudanganywa. Kwa hiyo tamaa inaletwa, alafu unavutwa, alafu unadanganywa. Huambiwi ukweli wa kile ambacho kinatokea, unadanganywa. Kwa hiyo kinaweka katika sura nzuri ya kuvutia. Kwa kama ni rushwa, unaonyesha jinsi ambavyo katika ile fedha utapata pesa nyingi sana, utajenga majumba, utafanya hivi. Kwa hiyo ile rushwa inapambwa, inatengenezwa mpaka inapendeza kabisa, inavutia. Ndio maana unapoangalia wanawake ambao wanaingiza watu katika mitego, mara nyingi hawako ovyo ovyo, wana sura nzuri, wanavutia, wanajiremba, wanajua malaya wote wanajua kujitengeneza vizuri, kwa sababu lengo lao ni kuvutia. Anasema ile tamaa inapochukua mimba inakuvuta, inapokuvuta inachukua mimba, ikichukua mimba inazaa dhambi. Fungu la 15, halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba ndipo inazaa dhambi. Kwa hiyo ile tamaa inapokolea, uwezo wako wa kurizo na wa kutafakari, wa kufanya maamuzi unashuka, inabakia kutimiza tamaa yako tu, ndipo unaangukia katika dhambi. Na dhambi usipoitubu kwa haraka sana inakuletea kifo. Ndipo anasema halafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikisha kukomaa huzaa mauti. Ndicho ambacho Yesu anachokiongelea hiki sana anapoonya wanafunzi wake habari ya kuombeni msije mkaingia majaribuni, kwa sababu anajua mwisho wa majaribu ni dhambi, na baada ya dhambi kama hutaitubu kwa wakati wake, kama hutawahi kuitubu, itakuletea mauti. Mungu akusaidie uweze kulielewa hili. Unapoingia katika majaribu uombeje? Endelea kufuatilia vizuri. Mungu anamthibitisha mtu na sio kumjaribu mtu.
Kuna tofauti ya kuthibitishwa na kujaribiwa katika jaribu la shetani. Kwa hiyo kuna vitu kadhaa hapo, kuna test, kuna trials, alafu kuna temptation, ambayo hizi zote vitatu kwa Kiswahili tumevita majaribu, lakini kiukweli majaribu ni temptation. Alafu kuna test au trials tunaweza kuingiza katika kundi moja la majaribio au lengo la kuthibitisha. Tuna try kitu, kutry kitu ni kuthibitisha. Kwa hiyo mtu anaweza akatengeneza simu yake, anakuambia simu yangu ni nzuri, iko vizuri. Ili ujue kwamba simu yangu iko vizuri, itest. Maana yake unathibitisha kwamba iko sawa sawa. Na kuna wakati mwingine shetani anakushtaki ya kwamba wewe ni mdhaifu. Shetani anakushtaki kwamba wewe unampenda Mungu kwa sababu ya vitu fulani, na Mungu naye anamwambia hapana, huyu ni mtoto wangu, ninamuelewa jinsi alivyo, fanya ufanyavyo, hutaweza chochote kile. Kwa hiyo Mungu anakuthibitisha ya kwamba uko vizuri. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura 22 lile fungu la kwanza anasema, ikawa baada ya mambo haya Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, e Ibrahimu, naye akasema mimi hapa. Unakumbuka ile tukio ambapo Ibrahimu aliambiwa mtoe mtoto wake wa pekee kuwa kafara? Ilikuwa ni tukio zito na jaribio zito sana, kumtoa mtoto wako wa pekee. Aliyemwambia vile ni Mungu na wala sio shetani. Najua baadhi ya Biblia, kama sijakosea, ni King James imetumia neno temptation katika fungu hili, kwamba Mungu alimtempt Abraham, lakini ni lugha, nadhani pia ni changamoto ya lugha. Anayetempt ni shetani, lakini neno ambalo limetumika ni neno ambalo kwa Kiebrania, kwa wewe ambao unaangalia, utaangalia kwenye skrini yako vizuri au baadaye au sasa hivi unaweza ukaliona hilo neno, ni neno ambalo ni nisah. Hili neno linamaanisha test. Kwa neno nisah ni test, ni kutest. Unapochukua kitu na kikunja namna hii, kama ni upanga unataka kukunja, unautest ili kuthibitisha kwamba uko katika kiwango ambacho kile ambacho unakitaka. Kwa Mungu alikuwa ana test ili kwamba unapotest upanga wako ni kwamba nitakapoenda kukata vitu vigumu, upanga unaweza kustahimili. Unathibitisha kwamba unaweza kustahimili. Au wakati mwingine unaweza ukatesti ili kuthibitisha kwamba material uliyotengenezea kitu chako yako vizuri kabisa. Kwa Mungu ameenda na Ibrahim taratibu. Ukisoma historia yake, Ibrahim ni baba wa imani. Ibrahim hakushinda kila kitu siku moja. Ibrahim alikuwa na changamoto za maisha. Ibrahim alikuwa anaanguka na kuinuka kama unavyoanguka na kuinuka, lakini mwisho akaitwa baba wa imani. Huyu Ibrahimu ambaye tunaambiwa habari zake, kila siku alikuwa anakuwa mara kwa mara, na ukifeli mtihani wa kimungu, Mungu anakurudisha tena katika mtihani. Tumezoea sana Afrika, sijajua katika mataifa mengine, mtoto akifeli darasa la 7 wakati mwingine alikuwa anarudia darasa. Na Mungu anapokuona kwamba umefeli mtihani fulani, hukufanya inavyotakiwa, anakurudisha mpaka ufaulu. Kwa sababu gani? Kwa sababu anakuandaa kwa kitu kilicho bora zaidi hapo mbele. Na Mungu kwa kuwa anakupa kitu kilicho bora, lazima akuandae na uwe umeandaliwa vizuri kukabili kile ambacho kiko mbele yako, na usije ukaanguka hata siku moja. Neno ni sah, ni test. Kwenye Biblia Good News, fungu la Mwanzo 22 fungu la kwanza anasema, sometime later God tested Abraham. He called to him, Abraham, and Abraham answered, yes, here I am. Unaona jinsi ilivyo. Good News yenyewe kaweka vizuri katika sentensi, anasema sometime later God tested. Kwa Mungu alimpa Abraham jaribio. Hiyo ndio jaribio ambalo alimpatia. Kwa hiyo alipomwambia toa mtoto wako wa pekee, Mungu alikuwa anahitaji kumthibitisha Abraham. Haleluya. Kwa kuna saa Mungu anahitaji kukuthibitisha. Kumbuka vita kati ya wema na uovu ambayo ilianzia mbinguni inaendelea mpaka sasa hivi. Kumbuka mazungumzo kati ya shetani na Mungu yanaendelea mpaka sasa hivi. Tofauti ni eneo lililobadilika tu. Zama hizo alikuwa anaweza kufanya mazungumzo yao, shetani alikuwa anaruhusiwa kwenda mbinguni. Kwenye kitabu cha Ayubu sura ya kwanza unaona kwamba wana wa Mungu walipokuwa wamekusanyika na shetani naye alikuja kujihudhurisha pale. Lakini kwa sababu wakati ule alikuwa ni mwakilishi wa sayari dunia, alichukua uwakilishi huu kwa baba yetu Adam alipomdanganya. Ndio maana hata Mungu anamuuliza, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Maana taarifa za kazi ambazo shetani anazileta, analeta taarifa za kazi za sayari dunia ambako baba yetu Adamu amemkabidhi mamlaka. Lakini hivi tunavyoongea sasa hivi, ambaye amekuja kuchukua madaraka ya kuwakilisha sayari dunia ni Yesu Kristo. Ndio maana Yesu alivyokuja akamshinda shetani, akamnyang'anya funguo. Yeye ndiye mwakilishi halali kule mbinguni. Lakini bado mazungumzo yanaendelea. Nimekuambia eneo ndilo limebadilika.
Bado kuna vitu ambavyo shetani anakushtaki. Biblia inasema yeye ni mshitaki wa ndugu zetu anayewashitaki mchana na usiku. Bado anakushtaki wewe, bado anakushtaki. Wewe unasema umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Wewe unajiita ni mcha Mungu, unaenda kanisani. Shetani pia kuna wakati anamwambia Mungu ya kwamba usimuone huyu mtu anaenda kanisani sana, usimuone mtu anasali sana, ni kwa sababu ya kuna watu wanaofanya maombi, kuna watu ambao wanakwenda kanisani, kuna watu ambao ukiwatazama wako vizuri kabisa, lakini kwa sababu ya ukimuuliza kwa nini unasali sana, anakuambia sina pa kwenda. Kwa nini unafunga na kuomba? Ni kwa sababu nina shida. Kwa nini unakwenda kanisani? Kwa sababu naogopa wachawi. Yaani siku wachawi wakifurumua usiku, wakianza kutembelea, ukitembelea na mabundi na mapanya na manyoka na majitu ambayo katika mazingira ajabu, ndoto mbaya, ndipo unakumbuka kwenda kanisani. Kwa shetani anatoa taarifa kwa Mungu, anasema usidhani ya kwamba una mtu hapa, huyu ni wa kwangu. Na Mungu naye anamwambia hapana, huyu mtu ni wa kwangu. Anasema huyu mtu sio wa kwako. Ukitaka ujue kwamba huyu mtu ni wa kwako, amini ni wa kwako au ni wa kwangu, hebu nikwambie, huyu mtu anakwenda kanisani kwa sababu anafanya maombi ili aweze kufaulu interview. Lakini siku akifaulu interview, akianza kupata kazi, ataacha na ibada. Hivi ndivyo ilivyo. Kwa unajikuta kwamba kuna baadhi ya vitu kwenye maisha vinakutokea wewe. Laiti ungelijua ya kwamba unasimama kati ya hii vita na unatakiwa umthibitishe Mungu kuwa ni mwaminifu, usingelikubali kuachilia katikati ya pambano. Usije ukakubali. Endelea kupambana mpaka mwisho, maana wewe umefanywa kuwa tamasha na Mungu anakuamini na atakupa nguvu na uwezo. Unapoingia kwenye majaribu, unatakiwa uombe namna gani? Muombe Bwana akusaidie usije ukaingia majaribuni, na inawezekana kabisa, wala usiwe na wasiwasi, inawezekana. Hata Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ninyi mnaposali, yaani aliwaelekeza kabisa wanafunzi wake, akawaambia mnapoingia katika maombi yoyote, katika vitu ambavyo Yesu aliwafundisha, mojawapo aliwaambia wanafunzi wake, ombeni msije mkaingia majaribuni. Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Rafiki yangu unayenisikiliza, haya maneno yazingatie, yatakusaidia katika maisha. Sijui unapitia jaribu gani au jaribio gani, simama imara. Mungu anapokuletea majaribio katika maisha, mitihani, test, usilalamike. Ni kwa ajili ya faida yako mwenyewe. Shetani anapokuletea majaribu ili akuangushe, usiogope. Rudi kwa Mungu, atakusaidia. Majaribio au mitihani ina faida. Sisi wenyewe binadamu au mimi mwenyewe, kuna maeneo ya kiroho ambayo sijijui vizuri, najidhania kwamba niko imara, kumbe sio. Kuna mambo ambayo bado kuna hatua Mungu anahitaji niweze kupiga, lakini nipo kwenye comfort zone, nipo kwenye eneo ambalo najisikia kuburudika. Huenda wewe upo kwenye eneo ambalo unajisikia salama zaidi, lakini Mungu amekuandaa kwa ajili ya jambo bora zaidi. Lazima misukosuko itokee ili ikutoe hapo ulipo, ndipo unaweza ukatambua kwamba kuna kitu cha ziada. Samsoni asingelitambua nguvu zake hadi alipokutana na simba. Huwezi kujua uwezo ulioko ndani yako mpaka ukutane na changamoto. Changamoto katika maisha zina faida, usizichukulie vibaya, zina faida. Zinakuimarisha, zinakufungulia vitu vilivyojificha ndani yako. Akili ya mtoto imewekwa maarifa mengi, lakini changamoto zikija katika maisha ya mtoto zinaweza kufunua kila kilichowekwa ndani yake ili kiweze kutumika. Iko michezo ambayo mimi naipenda sana na iko michezo ambayo mimi siipendi sana. Kuna michezo hizi game ambazo watu wanacheza zinaleta urahibu, lakini michezo yote ambayo ina vikwazo ina faida, inasaidia akili kufikiri na kutafakari vizuri. Ndio sababu katika somo lililopita, walionisikiliza vizuri, kuna siku niliongelea wakati tupo kule katika makambi ya kwamba lengo la hisabati au mathematics ni ili kumpa mwanafunzi uwezo wa kutatua migogoro. Kwa hiyo kumpa mwanafunzi njia rahisi za kutatua maswali ya mathematics ni kumpumbaza na kumlemaza. Lakini ukamwachia aweze kutumia zile njia ngumu, ubongo wake unaofanya uweze kuimarika vizuri. Ni kazi ya mwalimu wa mathematics kumtengeneza mtoto kisaikolojia ili apende mathematics.
Zile lugha za kuambia kwamba ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu ziondoke, lakini mwambie mtoto ni rahisi, ni rahisi, inawezekana ukifuata formula, inawezekana ukijua hivi, mtie moyo na atakuwa na uwezo mkubwa, kwa sababu mathematics inamwandaa mtoto kwa ajili ya kutatua migogoro ya maisha. Najua kuna utani ambao unaongelewa kwa mitaani ya kwamba hivi yale maswali ambayo tulikuwa tunajifunza leo unayatumia vipi kwenye maisha. Sio lazima utumie maswali exactly kama yalivyo, lakini ubongo wako utakuwa na uwezo wa kutatua migogoro. Majaribu na majaribio yana faida, acha yaje kwa kuwa yatakusaidia kuwa imara kwa ajili ya kitu kilicho bora zaidi. Ikiwa hutaki kitu bora zaidi, majaribio yasije. Lakini kama umeumbwa kwa ajili ya kitu bora zaidi, yanakuja sio ili kukuangusha majaribio, ni ili kukuimarisha na kukupa uwezo wa kutambua kilichoko ndani yako ambacho hujakijua bado. Faida ya majaribio ya kimungu ni hizi zifuatazo. Namba 1, Zaburi 26 fungu la 2, Biblia inasema, Ee Bwana, unijaribu na kunipima, unisafishe mtima wangu na moyo wangu. Wakati mwingine moyo wako una uchafu ambao hujaujua, lakini jaribu likija ndipo ule uchafu utaugundua, na ukionekana ule uchafu ndipo utasafishwa. Watu wengi wanasumbuliwa na ubinafsi katika maisha yao. Kwa hiyo Mungu ataleta watu ambao wanahitaji wape vitu sana mara kwa mara, kila wakati. Kumbe unatakiwa usafishwe ili moyo wa ubinafsi uweze kutoweka katika maisha yako. Kwa hiyo majaribio Mungu anapoyaruhusu yaje ni kwa lengo la kutusafisha uchafu tusioujua. Kwa hiyo lengo la majaribio na mitihani ni utakaso, ni ili kutusafisha, ni ili kutusaidia tuwe washindi hapo baadaye. Kwenye Zaburi 26 fungu la 3 Biblia inasema hivi: maana fadhili zako zi mbele ya macho yangu, nami nimekwenda katika kweli yako. Unapoachiliwa uingie kwenye majaribio ya kimungu, fadhili za Mungu zitakuwa mbele yako daima, hata kuacha uanguke. Yuko pale na kutazama, lengo lake ni ili aweze kusaidia uweze kuwa imara. Ayubu 23 fungu la 10, lakini yeye aijua njia niiendayo, akiisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Rafiki yangu unanitazama, ugumu wowote unaopitia, kuna takataka Mungu anaziondoa ambazo walikuwa huzijui. Dhahabu ili iweze kuwa safi, kwa zama hizo walikuwa wanaisafisha kwa moto. Inaingizwa kwenye moto mkali, na ule moto utaunguza kila kitu ambacho sio dhahabu, lakini utaacha dhahabu. Hivyo dhahabu itakuwa inang'aa. Changamoto zinakusafisha, na ukiisha kutoka utakuwa unang'aa kama dhahabu. Endelea kuishikilia ndoa yako ambayo unaiona kana kwamba inakaribia kufa. Endelea kumwombea na kumshauri mtoto wako ambaye unamuona kana kwamba anaishilia kuwa na tabia mbaya. Usiachie, maana baada ya jaribu ili ukitoka utakuwa msafi kama dhahabu. Kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 26 fungu la 41, Mungu akiwa anatoa maelekezo yake, Yesu akamwambia wanafunzi wake, akamwambia, kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Unaweza ukasema, mchungaji, inakuwaje hapa tena tunaambiwa kwamba tuombe tusiingie majaribuni ikiwa majaribu yanaweza yakatufaa? Hapa kinachoongelewa hasa ni majaribu ya shetani. Kumbe una uwezo kabisa wa kuomba usije ukaingia kwenye mitego ya shetani. Kumbe inawezekana katika maombi ambayo unaweza ukaomba kabla hujaingia katika mtego wowote. Kuna baadhi ya watu Mungu anawapa taarifa juu ya mitego ya adui iliyoko mbele yenu. Baadhi yenu Mungu anawaambia mapema, baadhi Mungu anawapa dalili mapema, mnaanza kuziona kwa namna mbalimbali. Mwingine kwa njia tu ya nafsi yake, unaanza kusikia moyo wako kama kuna huzuni fulani imekuingia, lakini hata hujui sababu ni nini, na inajirudia mara kwa mara. Na mwingine anakuambia, mchungaji, hiyo hali inaponipata baadaye na kweli nakuta kuna jambo baya linatokea kwangu au kwa familia au kwa watu wa karibu. Kama Mungu amekupa neema ya kutambua kwa njia hiyo, unapoona hiyo hali inakuja, omba sana, omba, omba, omba. Anasema kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Omba, mwambie Mungu, ikiwa kuna jaribu liko mbele yangu ambao nasikia huzuni mbele katika moyo wangu na sijui ni huzuni ya namna gani. Unasikia huzuni kama kuna dhambi umefanya hivi, lakini ukichunguza huioni specific ni ipi. Hiyo hali inapokupata wakati mwingine kuna jaribu liko mbele, adui amekutegea mtego mbele, omba ili usije ukaingia katika huo mtego. Na unajikuta unapofika baada ya maombi haya, unapoomba maombi ya kwamba Mungu nisaidie nisiingie katika huo mtego, Mungu nisaidie nisiingie katika huo mtego, unapoendelea kuomba unajikuta kwamba ule mtego ukiufikia unauona, na ukiuona ule mtego unauruka.
Unapoona hii hali, mwingine ni katika hiyo hali, mwingine kuna dalili tu unaweza hata sio huzuni ya moyo, lakini kuna mazingira tu unayaona, mbona kama kuna kitu kimetegwa mbele yangu, mbona kama kuna jambo fulani. Ombeni ili msije mkaingia majaribuni, msije mkaingia kwenye mitego ya shetani, msije mkaingia kwenye vishawishi vya shetani. Omba, omba ni ombi ambalo kila siku natakiwa uliombe, maana mitego ameitega adui kila siku, lakini ukiomba inaondolewa. Ukiomba inaondolewa. Ukiomba itaondolewa. Kama unaomba inaondolewa. Mathayo 26:41, kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Yesu alikuwa anaongelea kitu gani hapa? Yesu alikuwa anaongea kitu cha muhimu sana hapa. Alikuwa anaongea kwamba kuna wakati katika roho yako unatamani kuwa sahihi, lakini unaweza ukashangaa mwili unachoka kwa sababu ya changamoto, maisha ya dunia na vitu vingi, lakini bado kuna siri katika maombi. Unajua, wakati naangalia ile kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 6 fungu la 13 pale ambapo anasema ya kwamba usitutie majaribuni, lakini huku kwenye Mathayo 26:41 anasema ombeni msije mkaingia majaribuni. Unaona kama vile ni mafungu ambayo yanagongana, lakini kumbuka nimekuambia lile neno ambalo limetumika pale usitutie majaribuni ni neno ambalo kiukweli lingetakiwa litumike kwa namna hii. Kwenye kitabu kinaitwa SDA Bible Commentary gombo la 5, kuna maneno mazuri ambayo yamewekwa pale yanafafanua kuhusu Mathayo 6:13. Wale wanazuoni wa theolojia, wajuzi wa lugha, grama za lugha, wanaojua nini kilikuwa nyuma yake, wamejaribu kutafsiri fungu hili vizuri na nikapenda jinsi walivyoliweka. Naomba niiweke katika lugha ya mkoloni alafu nitakuja kuitafsiri kwa lugha ya Kiswahili. Wale ambao mnaangalia kwenye slide mtakuja kuona katika slide yako hapo. Anasema the petition should perhaps be understood as a request. Do not permit us to enter into temptation. This part of the Lord's Prayer is sometimes understood as a plea to God to remove all temptation from us. But God's promise is not that we shall be protected from temptation, but that we shall be, oh, ngoja nirudie kidogo. But God's promise is not that we shall be protected from temptation, but that we shall be protected from falling. Too often we willfully place ourselves in the way of temptation. Truly, to pray, lead us not into temptation, is to renounce the ways of our own choosing and to submit to the ways of God's choosing. Kwa tunapoomba ya kwamba usitutie majaribuni, wakati kwenye Mathayo 26:41 nasema kesheni muombe msije mkaingia majaribuni, wanazuoni wanasema hivi, hili fungu litakiwa kueleweka kama ombi, kama dua, kama ombi, na lingetakiwa lisomeke kama vile tumesoma kwenye Good News ilivyoweka vizuri, usituruhusu tuingie vishawishini. Hiyo ndiyo lugha ambayo ingekuwa sahihi kabisa. Do not permit us to enter into temptation. Usituruhusu tukaingia katika vishawishi au katika majaribu. Na anasema kama sehemu ya sala ya Bwana inatakiwa ieleweke kama ombi kwa Mungu. Hatuombi ili tuondolewe majaribu yote, kwa sababu ahadi ya Mungu ni kutulinda kutoka majaribuni, sio kutuondoa majaribuni. Ahadi ya Mungu ni kututunza tusiangushwe na majaribu. Haleluya! Ndio maana mahala fulani nasema jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, na Mungu ni mwaminifu, hawaachi mjaribiwe msivyoweza. Kama uwezo wako ni kubeba jaribu kilo 1, Mungu hawezi kuletea kilo 50. Kwa hiyo jaribu ambalo limeruhusiwa kuja kwako ni la kiwango chako. Na lile ombi halina maana ya kwamba utuepushie majaribu, lina maana usituachilie tukaingia katika vishawishi au majaribu, au usituachilie tukaangushwa na majaribu, kwa sababu wakati mwingine kwa kupenda kwetu wenyewe tumejiingiza chini ya majaribu wenyewe, wala Mungu hahusiki. Wakati mwingine hata shetani hahusiki. Mtu mmoja alikuwa anasema kuna baadhi ya dhambi ambazo tunafanya hata shetani akiulizwa yeye mwenyewe anasema mimi sihusiki.
Yaani shetani naye akiulizwa anasema kwa kweli mimi hii sihusiki, wamejiingiza wao wenyewe. Sasa kuna majaribu mengine tunajiingiza sisi wenyewe, lakini hata hayo unapogundua kwamba umejichanganya mwenyewe, unaweza ukaomba na Mungu akakusaidia. Mungu ni mwenye rehema, Mungu ni mwenye huruma. Omba Mungu akutoe hapo. Omba Mungu. Yaani unapoingia kwenye maombi ya jaribu ambalo umejiingiza we mwenyewe, acha kujitetea, kuwa mkweli kutoka moyoni, omba radhi kutoka moyoni, umia kutoka moyoni, mwambie Mungu kutoka moyoni, na yale maumivu ya moyoni ya dhati na ya kweli yatakusaidia wewe kuwa mkweli na Mungu atakutoa katika hilo. Napenda nirudie tena Bible Commentary volume ya 5 katika eneo hili, anasema too often we willfully place ourselves in the way of temptation. Wa mara nyingi tunajiingiza kwa kutaka kwetu wenyewe katika majaribu. Utaangalia kwenye kitabu cha Mithali sura ya 7 fungu lile la 9, utaona mwenyewe tunavyojiingiza katika majaribu. Lakini anasema hivi, truly to pray lead us not into temptation, kiukweli kuomba kwamba usitutie majaribuni, is to renounce the ways of our own choosing and to submit to the ways of God's choosing. Unaposema usitutie majaribuni, kiukweli wakati mwingine inamaanisha ninakataa njia zangu ambazo nimejichagulia mwenyewe, ambazo huniingiza katika vishawishi, na ninachagua njia za kimungu ambazo zitaniongoza katika jambo lililo sahihi. Rafiki yangu, shetani anahitaji akuangushe. Wakati Yesu anapokaribia kuondoka akiwa na wanafunzi wake, aliwaambia maneno haya, akamwambia Petro, shetani amepanga kuwapepeta ninyi kama ngano, lakini nimekuombea wewe imani yako isitindike. Mtaji mkubwa ambao usikubali kuupoteza wakati wa majaribu ni imani yako. Imani wakati mwingine tumeiongelea, lakini huenda bado hatujaielewa kwa kina. Na mimi nakutia moyo mara kwa mara, endelea kujifunza kuhusu imani. Tuna masomo mengi sana kuhusu imani, yako mengi sana kuhusu imani, endelea kujifunza. Mara nyingi tunaiongelea imani, lakini imani ni mtaji mkubwa sana katika wakati wa majaribu. Utavuka salama endapo imani yako iko sawa sawa. Ndio maana Yesu anamwambia Petro ya kwamba shetani amepanga kuwapepeta kama ngano. Ukitaka ujue kupepetwa kama ngano, we fikiria jinsi ambavyo unapepeta mahindi, unapepeta mpunga, unapepeta mchele, unapepeta maharage katika kile chombo chako, ule ungo unaotumia kupepeta. Mahindi mazuri yanarushwa, mchele mzuri unarushwa, mpunga mzuri unarushwa, lakini ule ambao hauna kitu unapeperushwa na upepo. Wakati wa majaribu hata ngano nzuri inachezeshwa. Yako majaribu ya mtu mmoja mmoja, yako majaribu ya familia kama familia, unakuta familia nzima inaingia kwenye majaribu. Yako majaribu ya kanisa kama kanisa, kanisa linaingia kwenye majaribu. Lakini wakati wa majaribu ya jumuiya, majaribu ya kanisa yanapokuwepo, hata ngano nzuri zinatikiswa. Kuna vitu vinatokea kwenye makanisa mpaka wale watu ambao ni waaminifu kwa Mungu wanatikisika. Lakini nakwambia kitakachokufanya usiondoke ni endapo imani yako ipo imara. Mtaji mkubwa ni imani. Imani ni nini? Imani ni kushikilia kisichoonekana. Usisubiri mpaka uone vitu ndipo uanze kuamini. Imani ni kushikilia, ni kurusha mkono gizani. Imani ni kuona kitu ambacho hakionekani kana kwamba kipo. Imani ni kuendelea kumwamini Mungu atakuponya ili hali bado kidonda chako kina maumivu. Imani ni kuendelea kuamini kwamba Mungu atamsaidia mtoto wako, lakini bado unamuona anaamka kesho ameenda kunywa pombe, lakini bado unamuona akiwa amesaidiwa kabla hajasaidiwa. Anarudi akiwa amekunywa pombe, yuko chakari hapo, unamuona mme wako yuko hoi chakari kabisa, lakini badala ya kulalamika unabakia kumwambia Mungu, ninakushukuru kwa sababu tayari umemsaidia mme wangu ameacha pombe, wakati sasa hiyo yuko na pombe hapo na ameshajitapikia yuko hapo, lakini ombi lako ombi, Mungu msaidie mme wangu aache pombe. Hapana, unasema ninakushukuru maana umemsaidia ameacha. Hata watu wakikusikia ukiomba watakuona kama huna akili. Imani ni upumbavu kwa dunia, lakini hekima kwa Mungu. Imani ni kuona ukiwa na duka kubwa na ndio ndoto yako, wakati huo una kioski kidogo ambacho unauza bado vitu vidogo vidogo, lakini ukiwa pale ndio unasema Mungu asante kwa duka hili kubwa, asante kwa wafanyakazi, wakati una mfanyakazi hata mmoja. Hiyo ndio imani. Imani ni mtaji wakati wa majaribu na majaribio, ndio mtaji mkubwa. Ndio maana Yesu anamwambia Petro, shetani amepanga kuwapepeta kama ngano, lakini nimekuombea wewe imani yako isitikisike. Kwa nini Yesu aseme nimewaombea wanafunzi wote, anasema nimekuombea wewe? Ni kwa sababu Petro alikuwa na influence kubwa.
Alikuwa na mvuto. Kwa hiyo shetani alikuwa amemlenga Petro, maana anajua kwamba akimwangusha Petro amewaangusha wanafunzi wengine wote. Na mimi nataka niwaambieni wote mnaonisikiliza, kama kuna watu wa kuombea katika jamii zetu ni watu ambao wana mivuto. Waombea wachungaji, ombea wainjilisti, ombea wazee wa kanisa, ombea waimbaji, maana hawa ndio shetani ambao ana target sana. Waombee, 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 maana wao wanavyoendelea kushinda wanawatia nguvu na watu wengine pia. Nimekuombea wewe imani yako isitikisike. Na mimi nakuambia unanitazama, hata kama kuna jaribu liko mbele yako kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya kanisa lako, kwa ajili ya pale kazini kwako, nami ninakuombea wewe imani yako isitindike, na utakapoongoka wewe ukapate kuwaimarisha na ndugu zako. Imani yako iendelee kuwa imara. Yesu anasema nimekuombea wewe. Unaweza kuomba majaribu ya hatari yakaepushwa katika maisha yako. Unaweza kuomba na yakaepushwa. Unaweza ukaomba na ukaona ile mitego kabisa, na ukiona ile mitego ukaivuka vizuri kabisa. Nimewaambia hivi kwenye kitabu cha Luka, hebu angalia kitabu cha Luka sura 22 fungu la 46. Anasema akawaambia, mbona mmelala usingizi? Ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni. Ina maana kwamba Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ombeni msije mkaingia majaribuni. Neno msije mkaingia majaribuni ni kwamba msije mkatumbukia. Kwa hata kama jaribu likija, lakini utalishinda. Rafiki yangu unanitazama, ni jaribu gani ambalo liko mbele na hulijui? Leo katika vitu ambavyo tutaviombea, tutaomba kwa ajili ya wale ambao mnapitia majaribu na majaribio sasa. Bwana awape uimara wa kutoka salama. Bwana awapatie nguvu ya kutoka mkiwa salama. Lakini kuna mtu ambaye unanitazama, kuna kitu unaona kana kwamba kiko mbele yako, lakini hujui ni kitu gani. Tutaomba pia kwa ajili yako ili Bwana akuepushie, ili usije ukatumbukia katika mtego uliotegwa mbele yako. Haijalishi ni mtego wa namna gani. Maombi ya leo ni maombi dhidi ya mitego, ili kila aina ya mitego iweze kuondolewa katika maisha yako. Au utaiona hiyo mitego lakini haitakunasa. Petro wa pili sura ya 9, Petro wa pili sura ya pili fungu lile la 9 anasema, basi Bwana ajua kuwaokoa watauwa na majaribu na kuwaweka wasio haki katika hali ya adhabu hata siku ya hukumu. Ndugu yangu, dada yangu unanitazama, Mungu anajua kukuokoa katika majaribu. Mungu ni mtaalamu kukutoa katika majaribu, na atakutoa katika jaribu, atakuondoa katika hilo jaribu. Inawezekana ni ugonjwa wako ambao umeomba sana ili Mungu akuponye, lakini bado hupati majibu, na unajiona kana kwamba umekaribia kukata tamaa, na hivi karibuni unakwenda kuchanjwa chale na kupiga maramli na vitu kama hivyo, unakwenda kuabudu miungu mingine na kuachana na Mungu muumba wa mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo. Unaona kana kwamba amenyamaza kimya. Leo nakuombea Bwana akupe uimara, na utakaposhinda jaribu hili uwaimarishe na ndugu zako. Inawezekana biashara haiendi, kuna vitu ambavyo umefanya, unaona biashara haiendi, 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 na unajaribiwa kumwacha Mungu na kwenda kujaribu vitu vingine. Wako watu kwa sababu ya uchumi kuwa mgumu wamefikia hatua mpaka ya kuuza nafsi zao kwa shetani kwa ajili tu ya mambo ya kiuchumi, kwa ajili ya fedha. Usije ukafanya hivi. Kuna watu wameamua kutoa kafara watoto wao kwa ajili ya fedha. Usije ukafanya hivi. Kuna watu wameamua kumpigia magoti shetani. Usije ukafanya hivi. Ninakuombea ili imani yako iweze kudumu na uweze kusimama imara, na kwa neema ya Mungu anakwenda kukufungua kabisa. Amini na usirudi nyuma. Nimekuambia katika mtaji muhimu sana wakati wa majaribu ni imani. Imani yako isitindike. Imani yako isije ikaenda mbali. Tunapokwenda kuomba sasa, yale yote ambayo yanakusibu mkabidhi Bwana. Yale yote ambayo yanakusumbua mkabidhi Bwana. Na namba ya simu inapita hapo. Unaweza ukaandika maombi yako, andika maombi yako, tunakwenda kuomba. Hatuwezi kuyasoma maombi yote, ni mengi. Watu wanatuma message, watu wengi sana wanatuma message zao. Hatuwezi kusoma zote, lakini tutasoma chache siku ya leo, na baadhi ya shuhuda tutasoma chache siku ya leo. Na wewe nikuambie, usije ukakata tamaa. Bwana yuko upande wako. Wakati tunapoangalia baadhi ya jumbe zenu ambazo mmezituma kupitia namba ya simu ambayo inapita hapo sasa.
Angalia hiyo namba ya simu ambayo inapita hapo. Angalia hiyo namba ya simu ambayo inapita hapo. Tuma shuhuda zako, tuma maombi yako. Yale ambayo tutaweza kuyasoma tutayasoma. Yale mengine ambayo hataweza kuyasoma huwa baada ya hapa tunakuwa na maombi ya kuombea meseji zenu zote ambazo mmezituma. Kwa hiyo hii meseji yako pia itakuwa ni kati ya meseji ambazo tutakuwa tunazisoma. Lakini siku hii ya leo nahitaji nianze kusoma baadhi ya meseji chache ambazo zimetufikia. Ndugu anaitwa Israeli Riganya anasema anahitaji aombewe kuhusu ushindi katika masomo na afya. Ushindi katika masomo na afya. Tutakusomea, tutakuombea hii kwa habari ya meseji yako. Mwingine anasema uchumi wangu ni mgumu sana, naomba Mungu aweze kunisaidia. Ni ndugu Cosmas. Ndugu Cosmas, tutaomba kwa ajili ya changamoto yako ya uchumi. Mwingine anasema naomba Mungu anisaidie niwe na imani thabiti. Na kweli tumesema leo katika mtaji mkubwa ni imani. Tutaomba kwa ajili ya imani. Huyu yeye hajapenda kutaja jina lake. Mwingine anasema naomba mniombee nipate mtoto wa kiume. Tutamwambia Bwana ajuaye kutoa baraka za watoto sawasawa na wingi wa fadhili zake, naye atakupatia. Naitwa Damari, nipo Mwanza. Mchungaji, naomba mniombee Mungu anipatie baraka wa watoto. Damari, tutaomba naye Mungu atoe baraka za watoto, atakupatia watoto. Huyu anaitwa Pasco anasema nahitaji Mungu afungue njia za uchumi niweze kulipa madeni yote ya na kiurahisi, pamoja na hati ya kiwanja niweze kuipata. Bwana atakutendea, tutaomba kwa ajili yako. Anasema huyu pia naye hajasema jina lake, anasema naomba Mungu akomboe uzao wangu katika vifungo vyote. Wewe ambaye umetuma ujumbe huu, tutaomba kwa ajili ya uzao wako. Mwingine anasema kwa majina naitwa Nathan Ngata, naomba Mungu anisaidie malengo yangu yatimie. Bwana anajua ni malengo gani, naye atakusaidia. Mwingine pia naye hajasema jina lake, anasema nahitaji kupata mchumba. Tutaomba kwa ajili ya hilo, Bwana akupe hekima ya kumtambua mchumba aliye sahihi. Martha yuko Bunda anasema naomba muombee mwanangu anaitwa Prosper na miaka 9 na ana changamoto ya ubongo pamoja na kula. Tutamuombea na kutembea, tutaomba kwa ajili ya mtoto wako. Huyu anasema mchungaji, katika maombi ya Jumatano zilizopita mbili hivi, sasa sikumbuki, sijui kwamba ni ipi anayoitaja hasa. Anasema nilikuwa ninaumwa sana kifua na niliambiwa kwamba katika x-ray nina tatizo ambalo inabidi madaktari waweze kulifanyia uchunguzi zaidi. Basi wakati wa maombi nilishika kifua changu nikasikia maumivu yale yamepotea kabisa. Nikaenda hospitali nyingine kwa ajili ya vipimo, ni mzima kabisa. Mungu atukuzwe. Asante sana kwa ushuhuda wako huu. Endelea kumwamini Mungu kwa kuwa Bwana anatenda maajabu. Mwingine anasema maombi yangu ni kupata ajira, kupata biashara, kupata mwanamke bora wa kuanza maisha naye, na pia namuombea dada yangu naye aweze kubarikiwa na kupata mume bora. Yote haya Bwana ameyasikia, na hizi ni baadhi ya message, ziko nyingi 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 nyingi, hatuwezi kuzimaliza zote. Huyu anaitwa Stina kutoka Kagera anasema Mungu anijalie niweze kumaliza madeni na roho ya madeni iweze kuniondokea. Sante sana, Bwana akubariki. Ngoja nisome message ya mwisho. Huyu ni swali, lakini wacha nimjibu hili swali japo lipo kinyume kidogo, lakini mjibu tu kwa haraka haraka kwa sababu nimeona lina umuhimu wake. Anasema Bwana Yesu asifiwe Pastor. Samahani, siku ya Sabato ulikuwa ukienda kanisani, njiani ukakutana na mhitaji anaomba msaada. Je, unaruhusiwa kutoa ikiwa ni siku ya Sabato? Samahani, ni vyema kutenda mema siku ya Sabato. Kila jema ambalo unaweza kulitenda siku ya Sabato litende. Hata ingekulazimu kumpeleka mgonjwa hospitali ukaacha kwenda kanisani, fanya hivyo.
Hiyo ni ibada kubwa kuliko zote. Mungu akubariki sana. Tunaingia kwenye maombi sasa na tutaombea mambo yaliyotajwa baadhi na mengine yote ambayo Roho Mtakatifu atatusaidia kuweza kuyaombea. Lakini kumbuka, unaweza ukatuma ushuhuda wako kwa njia ya maandishi, unaweza ukatuma ushuhuda wako kwa njia ya ujumbe wa sauti kwenye WhatsApp, unaweza ukajirekodi video yenye ushuhuda wako, na kabla ya kuanza kipindi tutakuwa tuna display ule ushuhuda wako na kuonyesha ushuhuda wako. Utamtia mtu moyo, lakini utammaliza adui, maana ushuhuda ni silaha. Tuombe. Baba Mungu, ninakushukuru kwa neema na upendo wako. Asante kwa ajili ya mtazamaji ambaye amekuwa nasi tangu tulipoanza vipindi hivi mpaka masaa haya. Ninakutukuza maana leo umetufundisha ya kwamba hata kama kuna jaribu kubwa kiasi gani, umetupa fursa ya kuomba ili tusije tukanaswa na kuingia katika mtego wa majaribu. Sijui mtoto wako anayetazama sasa kuna jaribu gani liko mbele yake. Sijui hata mimi nayeongea hapa kuna jaribu gani adui ametega mbele yangu. Yote haya kwa jina la Yesu Kristo, ninakusihi ukapate kutenda muujiza wa kumsaidia kila mmoja asije akatumbukia katika majaribu. Mitego ya shetani ambayo imetegwa, mitego ambayo imetegwa katika nyumba, mitego ambayo imetegwa barabarani, mitego iliyotegwa makazini, mitego iliyotegwa katika ndoa za watu, mitego ambayo imetegwa katika biashara, kila aina mitego ya shetani. Kila mtoto wako ambaye amesikiliza na kufuatilia somo hili na kusikia ombi hili, ukamwepushe asije akaingia katika mitego hiyo, asije akaingia kabisa, kwa jina la Yesu Kristo. Na kuna wengine ambao sasa wanapitia katika mzigo mzito wa majaribu, naomba ukawape ushindi, naomba ukawapiganie, naomba ukawaongezee pumzi. Yuko mtu ambaye anasikia kuishiwa, maana anapitia jambo zito. Baba, naomba ukampe nguvu, lakini naomba ukamtoe. Akiisha kutoka atakuwa ni msafi kama dhahabu. Naomba kwa ajili ya wale ambao wametuma meseji zao, anayehitaji mchumba ukapate kumbariki, anayehitaji baraka ya kazi ukapate kumsaidia aweze kupata baraka ya kazi, ajira, biashara, waliopo kwenye madeni ukawatoe katika madeni, waliofungwa na vifungo na nguvu za giza, kwa jina la Yesu Kristo, kila aina ya nguvu za giza ambazo zimemfunga mtoto wako anayesikiliza, anayefuatilia, aliyetuma ombi na ambaye hajatuma ombi, wewe nguvu ya giza, ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mwachie mtoto wa Mungu mara moja, awe huru kuanzia sasa. Achia tumbo lake, achia kifua chake, achia biashara yake, achia ndoa yake, achia watoto wake. Ninakusihi e Mfalme, ukawaweke huru watoto wako na nguvu za giza zote zikaondoke kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mfalme wa amani, maana umesikia na watoto wako wako huru kuanzia sasa. Magonjwa yanaondoka, magonjwa yameondoka, huzuni zimeondoka na baraka zimeingia kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Mungu akubariki sana mpendwa mtazamaji, na usisahau kuandika maombi yako, kuandika shuhuda zako kupitia namba ambayo inapita hapo. Lakini pia kile ambacho Mungu amekutendea unaweza ukajirekodi kwenye simu yako video, ukatuma kwenye WhatsApp au audio, ujumbe wa sauti, na watu wakausikiliza. Bwana akubariki.